Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na AUNTEZEKIEL na Ruby.
Yep. Okay.
Ugomvi wao bwana umepoa poa eti siku sasa hivi.
Sasa hivi naona sasa hivi hawarushiani tena maneno, pametulia. Na itakuwa iwe hivyo. Seme kama kweli hawapo kwa ajili ya kiki watatulia. Lakini kama wapo kwa ajili ya kiki ataendelea, atakuwa anaosha kijembe kesho huyo atafanya hiki na hiki na hiki, lakini mimi naona sasa hivi kidogo pametulia. Kusa katoa hadi ngoma, Mzee Yobo naye aliweza kutupa vijembe vyake vya juzi juzi na kumwambia mara ngoma, kumwambia show kwa Zuchu, vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi naona kidogo hali imetulia na ni kitu kizuri sana.
Wache bwana, watu wazima wale watoto
Yeah, watu walishakuwa na kwa sio vizuri kuendelea kuwa mnaongelea mnatupiana maneno vitu kama vile, lakini watu wakina Karima Story wenyewe huwa hataki ugomvi upoe, kwa sababu wenyewe ndo wanasema kwamba hapa ndo kidogo sisi tutapata pa kuongelea.
pakulia.
Kwa hiyo wanataka beef liendelee. Naona sasa hivi, alafu unajua ile beef ni la watu wengi, yani linahusisha watu wanne. Bwana unajua ushazoea mabeef ni ya wawili. Hapa ni wanne. Unajua ni wanne. Kwa hiyo akitulia Kusa anti anaamka. Akitulia Mose Iyobo, Ruby anaamka. Kwa hiyo ila wanne tusitegemee linapoa sasa hivi. Unaweza kushangaa anti anapiga kijembe, Karubi kanamjibu. Au Moze anapiga kijembe, anakuja anajibu anakusa. Kwa hiyo inahusisha watu wengi sana. Tusitegemee kutulia sasa hivi. Huenda likatulia, lakini acha tuendelee kuwa watazamaji. Lakini leo unaona kidogo angalau wamekaa kimya.
Sasa Karima Story bwana ameibua hapa mjadala. Ameposti hapa picha ya Ruby alafu na picha ya AUNTEZEKIEL.
Yep.
Ruby akamwekea A, alafu AUNTEZEKIEL akamwekea B.
B.
Akasema mimi ni team B bila kupoteza muda na kupepesa macho. AUNTEZEKIEL ni kisu bwana.
Ya toka mwanzo anakuwa anamuona yeye yuko upande wa AUNTEZEKIEL.
Kwa uzuri.
Anamsifia sana na Karubi anakuwa anakapondea, anakamwambia tulia wewe, acha maneno maneno. Na kumbe yeye ameshajionyesha kwamba yeye ni yuko timu.
Sasa baada ya kwenda kwa mwembamba mwenzake,
Na si mapenzi, yani unajua mapenzi hayaangalii kwamba huyu ni mwembamba au mnene. Yani yeye anampenda AUNTEZEKIEL na Ruby hamuelewi. Kuna unajua wanasema kwamba Ruby mara anajisikia sana, kanajikuta sana, unajua zile. Ndio maana tukutata Karima Story ameamua kukamind.
huyu hapa anasema kwamba ila jamani, anti ni bibi jamani. Sasa kwamba alimzaa mama yako mzazi, sasa kwamba akamzaa shangazi yako, kwa sasa kwamba umepata chanjo ya corona, lakini kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema yani mimi naona wanasema Ruby ni mzuri ila wale walioibiwa wapenzi. Kwamba yani mimi naona wanaosema Ruby mzuri ni wale walioibiwa wapenzi, lakini ukweli anti ni mzuri.
Wanaosema Ruby ni mzuri ni wale walioibiwa wapenzi. Okay. Yuko vizuri. Kwa maana yake wanaosema wote Ruby ni mzuri ni wale ambao wameibiwa wapenzi.
Wewe unasemaje?
Mi hapo sina mzuri wala sina mbaya. Wote ni wa kawaida sana kwangu mimi. Kwa hapo sina sehemu ya kusema kwamba eti ila kwa kweli Ruby ni mzuri, lakini anti wote kwa upande wangu mimi ukiniambia nichague nani mzuri zaidi nasema kwamba hapana, hapo hakuna mzuri, wote wanalingana, wapo kwenye ratio sawa. Kwa hiyo wote ni kama ni B basi wote ni B, kama ni A basi wote ni A. Wote wanalingana, hakuna mzuri zaidi wala wa kawaida au mbaya zaidi.
Umeingia sasa kwamba kwa mimi lingeongezeka chaguo lingine la C. Kwa huyu ni kama wewe.
Angekuwa mwingine, lakini hao wote ni kawaida.
Sasa kwamba anasema kwamba ila huyo B ni kama wale mamasta wa Kichina waliobeba waliobobea kwenye mapigo ya Tai Chi na Monkey.
Nani? B ndo nani? Ni AUNTEZEKIEL.
AUNTEZEKIEL.
Ndio wale waliobobea kwenye mapigo ya Tai Chi na Monkey. Monkey Shadow.
Sasa kwamba rudi shule nitakulipia kila kitu.
Nani huyo? Ache wivu.
Aliyesema
Okay.
amesema rudi shule nitakulipia kila kitu.
Nitakulipia kila kitu.
Umeingia sasa kwamba Ruby kisu bwana. Kwa sasa kwamba Ruby mtamu bwana. Kwa sasa kwamba Ruby jamani mtamu, achana na hilo jimama lipenda watoto wadogo.
Ile AUNTEZEKIEL. AUNTEZEKIEL hapo ndo sifa yake inaporomoka kwa sababu wanakuambia kama Kusa anamzidi bado tena na Mose Iyobo alikuwa anamzidi, kwa hiyo inaonekana unakuwa na sifa hiyo hapo anapenda wadogo. Kwa sababu kwa nini ulikuwa na Mose Iyobo alafu unamzidi miaka? Umesema umetoka kwa Mose Iyobo baadaye uende kwa mtu ambaye kidogo ni age mate au anakuzidi, umeenda tena kwa mtu ambaye ni mdogo pia, ni mdogo kuliko Mose Iyobo, maana yake anapenda vijana. Kwa hiyo unakuta sifa yako inakuwa inaonekana wewe unapenda sana dogo dogo.
Kwa sababu kwamba piga kelele kwa Ruby yake wewe, kwa sababu kwamba hapo kuna kisu na kiwembe.
Okay.
Huyu mwingine sawa kwamba anasemaje huyo? Anasema ila B kama amekuwa kauzu hivi. Kwa sababu kwamba ila B ni kisu jamani. Kwa sababu kwamba labda kilikukata wewe sio kwa Mozee Iyobo. Kwa sababu kwamba wote alioumba Mungu. Anasema umba wako ndio nichague.
Okay, wote ni viumbe wa Mungu, kwa hiyo sina chaguo, sina kusema kwamba huyu hapa ni bora, huyu sio bora, huyu si ni mkali, huyu sio mkali. Wote ni sawa of course. Japokuwa kuna wengine kweli ukiweka nafasi mkaweka kuchukua mdada fulani ukamweka hapo katikati unasema da, kwa huyu hapa kama wazidi uzuri. Wazuri lazima tukubali kwamba kuna wazuri, kuna wa kawaida, kuna wa kawaida sana. Kuna mzuri sana, kuna mzuri kawaida, kuna wa kawaida na wa kawaida sana. Kwa hiyo lazima tukubali.
Huyu mwingine sasa kwamba mama wa kambo huyo, kwa sababu kwamba mkubwa kwani uongo jamani, kwa sababu kwamba anti laini bwana, kwa sababu kwamba Karima Story acha ubaguzi, wote ni wazuri. Kwa sababu kwamba yani stress zinafanya mkubwa aonekane mtoto na mtoto aonekane mbibi. Huyu mwingine anasema kwamba Ruby ndo mzuri, kwa sababu kwamba anti hamna kitu, hilo nilikifa. Huyu mwingine sasa kwamba swala la bibi sio uzuri jamani. Sasa kwamba anasema tupe habari za mahakamani za chama zimefika. Kwa sababu kwamba acheni ujinga, fanyeni A, kwamba fanyeni A wote.
Fanyeni A.
Yaani wote wawe AA.
Wote, wote, okay.
Kwa sababu kwamba kwanza ana ndevu kama mbuzi, aende zake huko, mimi niko A tu.
AUNTEZEKIEL.
AUNTEZEKIEL ana ndevu?
Sijui sasa anasema ana ndevu kama mbuzi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sura imemshuka kabisa. Anasema aache mambo hayo, awachie watoto. Wewe huoni sura ya AUNTEZEKIEL inaonyesha kabisa ni mzee, lakini Ruby anaonekana bado
dogo dogo. Okay.
Sasa kwamba usimfananishe AUNTEZEKIEL usimfananishe na hiyo sura ya Ruby yenye iliyojaa mifupa.
Jamani, wewe upoje unayemdhihaki mwenzako na kusema kwamba amejaa mifupa? Yeye ana sura gani?
Yes, tunamwona tipo tipo tetema pia.
Ni mnene. Kwa wanasapotiana wanene kwa wanene.
Wanene kwa wanene.
Nao ndo waga zale waga ana click timu zao naye kwa kuangalia sema nimekuangalia sura yako. Mungu tu akusaidie. Maana unaongea lakini sura yako nimeiona inatishia amani.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.